Hadithi nyingine ambayo kwa hakika ina dhaifu hiyo hadithi wanachuoni wanahitaji kwamba ni dhaifu. Anasema wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, na yapokewa kutoka kwa Ibn Abbas Allah awiye radhi, asema la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zairati alqubur, kawalani Mtume alayhi salatu wassalam, ay kawaombea dua ya laana wale wanawake wenye kuzuru makaburi. Lakini hadithi kama tulivyosema, tulivyotangulia kusema, ina dhaifu, imedhoofishwa na al-Allama al-Sheikh al-Albani kama huwa maarufu. Lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zairat alqubur, kawalani Mtume alayhi salatu wassalam wale wanawake wenye kuzuru makaburi. Walmuttakhidhina alaiha almasajid, na wale Mtume alayhi salatu wassalam kawalani wale ambao wenye kuyafanya hayo makaburi kuwa ni sehemu za ibada. Wasuruj, na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam kawalani wale ambao wanaweka mataa makaburini, wanawasha taa makaburini, siraj, suruj, yale mataa. Leo watu wengi wakawa wanaiga vitendo vya Mayahudi na Manaswara, wakizika basi inachomekwa ile mishumaa katika makaburi, basi Waislamu wanaiga naye haya. Yani haya yamezoeleka katika makaburi ya Mayahudi na Manaswara, wakizika basi ukipita jioni wewe utaona mwanga hivi, imechomekwa ile mishumaa inawaka hivi. Leo kuna Waislamu wanayaiga haya. Muislamu amezikwa, washangaa we kaburi lake jioni ukipita baada al-maghribi au mfano wake, washangaa mishumaa hiyo hapo. Jamaa mmeiga tayari, yeye mwaiga tu. Sasa haya Mtume alayhi salatu wassalam kayazungumza kuwa ndani yake yana laana, pamoja na kwamba ulama katika hadithi hii wanasema ina dhaifu. Itabakia tu suala la je, wanawake sasa, wanawake inajuzu kuzuru makaburi? Hili jambo kwa hakika ahlul ilm wanakhtilafiana. Wako wanaoona wanawake, ikiwa hadithi ni dhaifu, basi hakuna cha kuwazuia wanawake kuzuru makaburi, na wengine wakaona hapana, wanawake haifai kuzuru makaburi. Na haya yameelezwa na al-Allama hapa Sheikh Al-Fauzan aliposema, wadhahaba ba'dhu al-ulama ila jawaz ziyarati an-nisa'i lilquburi akhdhan min umum qawlihi sallallahu alayhi wasallam kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fa innaha tudhakkirukum bil akhirah. Kwa baadhi ya maulama wameenda katika kauli ya kuwa inajuzu wanawake kuyatembelea makaburi, kuyafanyia ziara makaburi, hali ya kuwa wamechukua jumla ya kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, nilikukatazeni kuyazuru makaburi, fazuruha, basi sasa yazuruni, yatembeleeni, fa innaha tudhakiru bil akhirah, hakika hayo makaburi yanakumbusha akhira. Qalu, wakasema hao maulama ambao wanajuzisha wanawake kuyatembelea makaburi, hadha lafdhun am, lafdhu hii ni ya jumla, kuwa ruksa ya kuyazuru makaburi ni jumla ya watu wote. Yadkhulu fihi rijal wan nisa, wanaingia katika lafdhi hii ya kuruhusiwa hii wanaume na wanawake, na hadithi ni sahihi. Shaka anasema waljawabu an dhalika min wajhain, na jawabu la kuijibu hadithi hii liko la sampuli mbili. Alwajhu alawwal, namna ya kwanza, anna qawlahu, hakika kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam aliposema fazuruha, hadha alkhitabu lirrijali. Shaka anasema haya mazungumzo wazungumzishwa wanaume, wa khitabu lirrijali la tadkhul fihi an-nisa, na mazungumzo kuzungumzishwa wanaume hawaingii wanawake. Sheikh anasema hivi, sawa? Yani maukifu ya shekhe, maukifu yake yani mpaka hapo wewe wajua kwamba shekhe yeye katika upande wa kwamba pamoja na kwamba ametaja kule kwamba wanachuoni kuna baadhi wamejuzisha, lakini mpaka hapo wamjua kwamba shekhe kauli yake ni kwamba haifai wanawake kuzuru makaburi, ndio kauli yake, na ndio maana anaijibu ile hadithi kwa namna mbili, kwa majawabu mawili.
Jawabu la kwanza anasema kwamba ile ruksa iliyotoka pale fazurua ni khitab kwa wanaume, na khitabu ya wanaume, mazungumzo ya wanaume hawaingii hapo wanawake katika mazungumzo hayo. Namna ya kwanza. Alwajhu thani, namna ya pili, annahu ala fardhi anna hadha alkhitab amun lirrijal wan-nisa. Jawabu la pili, kwa kufaradhisha kwamba mazungumzo haya yanawahusu wanaume na wanawake. Fa innahu makhsusun bihadha alhadith, hakika mazungumzo haya yanahusisha, yanafanyiwa hasa na hadithi hii. Sasa hadithi ipi sasa? Hii ambayo ni dhaifu, ambayo inasemwa ni dhaifu. Nini maana yake? Ikiwa ile ni am na hii imekuja kufanya takhsis, imekuja kufanya khas ya mazungumzo yake, basi maana yake ni hivi: maadamu hii ni dhaifu nayo pia, basi jambo limebaki pale pale katika hadithi sahihi. Lakini kama alivyosema, ili jambo halina kauli moja kwa ahlul ilmi. Qala wahtajju aidha bi anna Aisha radhiyallahu anha zarat qabri au qabra akhiha Abdurrahman. Vile vile wale wenye kuruhusu wanawake kuyazuru makaburi wametolea hoja vile vile hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha, kwa yeye Mama Aisha alitembelea kaburi la ndugu yake Abdurrahman. Qalu, wakasema wale ambao wanaona kwamba ni hoja, ni jambo linajuzu wanawake kuyazuru makaburi, wakasema hivi: fahadha dalilun ala jawazi ziyarati nisa lilqubur, hii ni dalili ya kwamba inajuzu wanawake kuyatembelea, kuyafanyia ziara makaburi, kwa sababu Mama Aisha alienda. Mama Aisha ni mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, alifanyia ziara kaburi la ndugu yake Abdurrahman. Sheikh anasema wal jawabu an dhalik, na jawabu ya hilo, yani kujibu hoja hii, anna fi'l Aisha hadha mahmulun ala annaha lam yablughuha an-nahy. Kauli ya Mama Aisha hii, kitendo cha Mama Aisha kutembelea kaburi la ndugu yake Abdurrahmani, hii yachukuliwa kuwa yeye Mama Aisha hakufikiwa na haya makatazo ya wamama kuyatembelea makaburi, hakufikiwa nayo. Walau balaghaha annahyu lam takun litukhalifa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na lau kama yangelimfikia makatazo haya asingekuwa Mama Aisha mwenye kumukhalifu Mtume alayhi salatu wassalam. Litukhalifa Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, asingekuwa mwenye kumukhalifu Mtume alayhi salatu wassalam. Waljawabu thani, na jawabu la pili, wa ala faradhi annaha balaghaha hadha alhadith, na kwa kufaradhisha kwamba yeye Mama Aisha alifikiwa na ujumbe wa hadithi hii, fahadha ijtihadun minha, hii ni jitihadi yake tu Mama Aisha. Wala shakka, na hapana shaka, anna alhujja fi hadithi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama la fi ijtihadi almujtahidin, hoja ipo katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, si kwa ijtihadi ya wenye kujitahidi. Lakini hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, sheikh anaizungumzia ipi? Ni ile iliyosema ni dhaifu, ndio anayeizungumzia hadithi. Sasa ikiwa hadithi ni dhaifu, basi hili jambo linaonekana hili kwa wamama inafaa kutembelea makaburi. Sheikh anasema fabinaan ala dhalika falqawlu sahih arrajih huwa man'u an-nisa min ziyarati al-qubur. Kwa kujengea hayo aliyoyasema shekhe, basi kauli sahihi yenye nguvu ni kuwazuia wanawake kuyatembelea makaburi. Wa in kana ba'dhu albahithin fi hadha al-asri, hata kama ikiwa baadhi ya wale wenye kufanya uchambuzi na kufanya bahthi katika zama hizi, adhhara hadhihi almas'ala wa kataba fiha, wameyadhihirisha mas'ala haya na wakaandika katika mas'ala haya, wa abaha linnisai ziyarati au ziyaratu alqubur, na wakajuzisha wakafanya ibaha kwa wanawake kuyatembelea makaburi. Fahadha qaulun marjuh, Sheikh akasema hii ni kaulu marjuh, ndivyo anavyosema. Kwa hivyo yaonekana ikiwa imetegemewa hadithi hii ambayo inasemwa ni dhaifu, ikiwa imetegemewa hiyo, kwa sababu ile hadithi ya ruksa ya watu kuyatembelea makaburi iko wazi, ni sahihi.
Tukio la Mama Aisha kutembelea athari ile kaburi la ndugu yake Abdurrahman ni athari sahihi, kwa hivyo yaonekane. Bali ukiangalia maneno kwa upande wa wale ambao wanasema kwamba inafaa wanawake kuyazuru makaburi, ukiangalia yale maneno na wenyewe pia wana majibu yao huko, wenyewe pia wana majibu yao na maelezo, ikiwemo kuwa ikiwa hikima ya kuyatembelea makaburi ni kukumbusha akhera, basi wanawake na wanaume watu wote watakiwa wakumbushwe na akhera. Yaani hikima ikiwa ya kutembelea kaburi lengo kukumbushwa akhera, basi hili litawahusu wanawake na wanaume wote wakumbushwe akhera, sio wakumbushwe akhera wanaume tu alafu wanawake waachwe. Muhimu kwamba masala yako hivi, wanachuoni wako wanaona kwamba kwa wanawake haifai kuyatembelea makaburi, lakini wako wanachuoni wanaona kwamba inafaa kuyatembelea makaburi, hasa wale ambao wanazingatia kwamba hadithi hii ambayo wanachuoni wanaosema kwamba haifai kuyatembelea makaburi wanawake, wanaoona kwamba hadithi hii ina dhaifu, ina udhaifu, basi wao mlango wao uko wazi kwamba inajuzu, isipokuwa tu wakishayatembelea basi wajiepushe na yale mambo ambayo yanaweza yakawapelekea katika kutokwa na subira, kwa sababu wanawake ni katika watu ambao subira watoka mapema sana.